Muhogo ni chakula muhimu duniani, ila barani Afrika muhogo ni muhimu zaidi kwa kuwa unaweza kupandwa katika udongo ambao hauna rutuba nyingi na hata katika eneo ambalo halina mvua za kutosha. Kwa lugha nyingine, muhogo ni zao linalostahimili ukame. Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI kituo cha Naliendele kilichopo mkoani Mtwara wamekuwa na utaratibu wa kutoa elimu ya namna bora ya kupanda zao hilo na hata kuwasambazia mbegu bora wakulima ili waweze kulima kilimo chenye tija. Watafiti wa zao la muhogo kutoka TARI Naliendele wakiongozwa na ndugu Dwas Gambo wametia timu katika kata ya Kilosa wilayani Nyasa mkoani Ruvuma kwa lengo la kufanya mavuno kwenye shamba darasa lililosimamiwa na TARI Naliendele pamoja na kutoa elimu ya muhogo kwa wakulima. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami. Huyu hapa ndugu Dwas Gambo, mtafiti kutokea TARI Naliendele, akitanabaisha.
Tuko hapa katika kata ya Kilosa, wilaya ya Nyasa, mkoa wa Ruvuma. Ujio wetu hapa kama watafiti tumeleta teknolojia ya mbegu bora za muhogo. Kama unavyojua, taasisi ya utafiti lengo lake ni kumuondolea mkulima changamoto ili aweze kuzalisha kwa tija. Katika kutimiza azima hiyo na kutekeleza lengo la serikali la kuongeza uzalishaji wa zao la muhogo ifikapo mwaka 2030, kwamba uzalishaji wa wakulima waweze kuzalisha mara mbili zaidi ya wanachozalisha hivi sasa. Kwa hiyo tunahakikisha sasa kwamba wakulima ziweze kuwafikia mbegu hizi bora ambazo zimezalishwa na kituo cha TARI Naliendele kushirikiana na vituo vingine hapa nchini. Tulileta mbegu 10 na lengo hasa ambalo tunatamani wakulima wajifunze na waweze kutumia, tunalenga kutumia kanuni bora za uzalishaji wa mbegu za muhogo, kanuni bora za uzalishaji wa zao la muhogo. Kama unavyojua wakulima wengi hasa huku Nyasa utakuta wanapanda karibu karibu sana kama mchicha tunasema, ambapo upandaji huo hauwezi kumpa manufaa, lakini pia mbegu hizo wanazozitumia hazina uwezo wa kuzaa sana, lakini pia zinashambuliwa na magonjwa. Kwa hiyo tumewaletea sasa hizi mbegu ambazo zina uwezo mkubwa wa kuzalisha, lakini zinavumilia magonjwa. Lakini ili aweze sasa kuzalisha kwa tija, aweze kufata kanuni bora za kilimo cha muhogo. Kwa hiyo kupitia hii shamba darasa tumewafundisha namna ya bora uchaguzi wa mbegu, namna bora ya kupanda, maanake wapande kwa mstari na kwa nafasi inayotakiwa, lakini namna bora ya kutunza shamba ili kwamba apate mavuno yanayoridhisha. Lakini baada sasa ya kufanya hilo zoezi zima, katika hizo mbegu 10 ambazo tumewaletea, wakulima pia wamepata fursa ya kuchagua mbegu ambayo ina wafaa zaidi wao kwa kuzingatia sifa wanazozitaka wao. Kwa hiyo zipo mbegu ambazo zimefanya vizuri, miongoni mwa mbegu zote zimefanya vizuri na zimezalisha zaidi, na hata wao wameshuhudia na wamefurahia sana mavuno. Na kwa hiyo katika washindi kuna washindi zaidi. Kwa hiyo wamechagua moja ya mbegu ambayo wameipenda sana ni Fulangawani. Fulangawani imeonekana imefanya vizuri zaidi na imeonekana ni tamu. Kingine kinachoonyesha kwamba wakulima wamependwa sana hizi mbegu ni matokeo ambayo wameona shambani, hadi ikawapelekea wengi wakawa wanavuna mihogo hata kabla muda wa kuvuna haujafika. Lakini pamoja na kwamba wamevuna, tumekuta mihogo ambayo bado iko shambani, tumevuna na matokeo wameyaona na wameshuhudia na wameridhika. Kwa hiyo wito wangu sasa kwamba sisi tumeleta kuwaonyesha kilichopo kwamba kimo. Tunapozungumza mbegu inafaa, wameiona na wameshuhudia shambani. Tunawaomba sasa wadau mbalimbali kupitia halmashauri na serikali na wadau wengine tushirikiane sasa kuhakikisha kwamba mbegu hizi ambazo wakulima wa Nyasa wameonekana kuzipenda zaidi, kwamba tuweze sasa kuzalisha katika maeneo ya karibu, ili kwamba wakulima wanapokuwa wanahitaji hizo mbegu waweze kuzipata katika maeneo ya karibu.
Kwa majina naitwa Rebeka Zeno Komba, ni afisa kilimo kata ya Kilosa. Tunashukuru kwa sababu tunashukuru sana TARI Naliendele, lakini pia tunashukuru Serikali yetu kwa kutuona sisi kama wataalamu tunashirikiana na wakulima kwa mazingira ya mwanzoni au kabla ya mbegu hizi, katika eneo langu la Kilosa, kata yetu ya Kilosa, kulikuwa na shida ya magonjwa ya mihogo. Sana sana mbegu zilizokuwa tunatumia zilikuwa ni mbegu za kienyeji ambazo zilikuwa zina magonjwa ya batobato na michirizi ya kahawia. Kwa hiyo ilikuwa hata mazao kupatikana ilikuwa ni shida kwa kiasi kikubwa. Lakini baada ya kufanya utafiti huu tunaona hapa sasa, manake eneo letu lile lile tulikuwa tunalima mwanzoni kulikuwa na miogo ilikuwa inatoka miogo yenye magonjwa, lakini sasa hivi baada ya kupata mbegu hizi, kufanya utafiti huu, mazao yetu yamekuja kutoka ni mazao bora na ni mazuri. Kama tunavyoona hapa shambani, wakulima wamefurahi kutokana na mazao walioyapata. Mazao ni kinzani na magonjwa, lakini pia yanatoa mazao ya kutosha. Mwisho nipende kuomba ombi kwa TARI Naliendele, tunaomba mtusaidie kuhusu swala la mbegu bora ambazo hapa zimefanya vizuri. Tunaomba ili kutokomeza janga la njaa, lakini pia tunaweza kuongeza thamani. Na bahati nzuri kuna ofisi hapo imejengwa ya SIDO na viwanda vimejengwa hapo vya SIDO. Kwa hiyo kutokana na mazingira ya kuongeza uzalishaji wa miogo katika kata yetu, kwa hiyo tutapata biashara ya kutosha kuhusu ya miogo, lakini pia na chakula kwa ujumla.
Wakulima hao wa wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma wamekuwa wakipanda muhogo wao karibu karibu mno, hali inayowafanya wapate mavuno machache. Hawa hapa baadhi ya wakulima waliopata mafunzo ya namna bora ya upandaji wa muhogo kutoka TARI Naliendele wakielezea.
Majina naitwa Harriet Daudi Milinga, ni mwana kikundi cha Nuru. Kwa kweli sisi kama wakulima tulikuwa kwenye shida ya mbegu hizi za kawaida za kienyeji ambazo zimeshamili sana na homa, lakini baada ya majifunzo haya na kupata hizi mbegu za kisasa, tunaamini wazi njaa itakuwa imeisha na tumefanikiwa kwa muda mfupi, na tunashukuru kwa hilo, na tunaomba endelee kutusaidia mbegu zingine ili tukomeshe hii swala njaa. Yaani kwa tulivyoiona hii mbegu ya kisasa tulionayo, jinsi tulivyopanda na tulivyokuwa tunapanda mwanzo mbegu zetu, tumeona kuna utofauti mkubwa. Chakula cha kutosha kinapatikana kwenye mbegu hizi hapa.
Naitwa Martha Francis Chombelo. Kwa kweli kilimo chetu cha kwanza tulikuwa tunapanda mbegu nyingi sana tuta moja, ambapo tulikuwa tunasema nali tunapopalilia tunatoa mti mmoja mmoja, lakini hata hivyo ulikuwa haufikii hatua tuliofikia hapa. Naambia TARI Naliendele waendelee kutuletea mbegu ambazo zitatukizi sisi wakulima, kwa sababu mbegu zetu zilikwisha ingiliwa na ugonjwa kiasi kwamba njaa ilikuwa kubwa sana.
Naitwa Gisbert Fridolin Kawangi. Mimi ni mwanakikundi na pia ndio katibu wa kikundi hiki cha Nuru. TARI Naliendele mwaka jana walituletea mbegu za miogo aina 10 ili kuweza kufanyia utafiti huko Nyasa. Wakachagua kikundi chetu kwa sababu tayari kilishatambulika na kilisajiliwa ili kuweza kufanyia zoezi hili ya utafiti wa mbegu za miogo huko Nyasa. Tulilipokea hili swala na tulianzisha hiki kilimo kwenye shamba hili darasa kwa kupanda hizo mbegu aina 10 zilizoletwa na hao watafiti mwezi Februari mwaka 2023. Tulihudumia kulingana na jinsi tulivyoelekezwa, na hata upandaji tulipanda kulingana na jinsi tulivyoelekezwa kwamba tuta na tuta liwe na umbali wa mita 1, isitoshe mbegu hadi mbegu nako kuwe na umbali wa mita 1. Tumevuna kwa kweli, tumeona kuna utofauti mkubwa sana kulingana na jinsi tunavyopanda hii miogo si wenyewe katika hali ya kawaida tuliyoizoea na kwa jinsi Tulivyovuna kulingana na maelekezo ya wataalamu. Ukweli ni kwamba kilimo kupitia utaalamu unaweza kutoka, miogo ni mizuri na mavuno ni mengi. Kwa hiyo nawashukuru sana watafiti kutoka Naliendele kutuletea hii zao la miogo, na tunaomba kupitia hii hali iliyojitokeza, tungeomba waendelee kutusaidia kutuletea mbegu hizi na kuendelea kutuelekeza zaidi zaidi kuhusiana na kilimo bora hiki cha miogo kinaweza kututoa huku Nyasa.
Kwa mujibu wa Jules Coas ambaye ni daktari wa afya ya umma na mtaalamu wa lishe kutoka nchini Ivory Coast, amesema majani ya muhogo pamoja na mizizi yake ina vitamin A, B, C na E kwa wingi. Pia hutoa virutubisho vingi kama vile magnesium, madini ya chuma, madini ya chumvi pamoja na calcium. Kwa mantiki hiyo, muhogo ni muhimu sana katika urutubishaji wa mwili wa binadamu. Mtazamaji wa Faida Online TV kutoka kwenye kata ya Kilosa wilayani Nyasa mkoani Ruvuma, nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.
Nyasa oye!